Na mtazamaji, tukisalia kwa masuala hayo hayo ya kuzagaa kwa virusi vya corona, ni kwamba serikali leo imepigwa jeki katika vita dhidi ya virusi vya corona kufuatia msaada wa vifaa vya kujikinga dhidi ya virusi hivyo kutoka kwa shirika la IGAD. Msaada huo hasa utaelekezwa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab ili kuwawezesha wahudumu wa afya wanaosaidia kukabiliana na janga hilo kambini humo.
Kaunti ya Garissa ina visa zaidi ya 194 vya maambukizi ya virusi vya corona na hivyo basi imeorodheshwa katika nafasi ya 10 kati ya kaunti zote 47 hapa nchini. Kulingana na Wizara ya Afya, asilimia 80 ya visa hivyo vinatoka katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Ni kwa ajili hii ndiposa shirika la IGAD limetoa misaada ya vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo kama vile barakoa na vyeusi kwa wahudumu wa afya wanaokabiliana na janga la corona katika kambi hiyo ya wakimbizi.
The government also acknowledges the recent donation from IGAD comprising of PPEs for Moyale sub-county in Marsabit County. The government also acknowledges the contribution of Kenya shillings 10 million from your staff for the COVID response. Today, yet again, we are happy to receive your donation of PPEs for the Dadaab refugee camp in Garissa County.
The Republic of Kenya has been a very strong supporter and active member of IGAD, and alongside its sister member states has worked closely with the Secretariat to support the rolling out of the joint regional response to the triple threat of locust infections, widespread floods, and the COVID-19 pandemic.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na shirika la afya ulimwenguni WHO imeanzisha mipango ya kuhusisha jamii katika kuelimisha umma kuhusu janga la corona. Akiongea wakati wa uzinduzi wa takriban vituo 6 vya kuhamahama vya kukabiliana na virusi vya corona, afisa mkuu wa afya katika kaunti ya Mombasa Aisha Abubakar alisema vituo hivyo vitawekwa katika kaunti ndogo tatu za Likoni, Mvita na Nyali na vitasaidia kushughulikia visa vyovyote vya dharura.
The other 3 sub-counties have already been selected by MEWA. So it is a joint responsibility between the CBOs and the county government of Mombasa. And the reason why we are flagging off the vehicles is to go out and pass the message regarding the COVID-19 pandemic. We want our communities to be aware of what is happening. It's like people now have forgotten that the disease is there because the numbers have reduced.
Kwa sasa kaunti ya Mombasa ambayo ina visa 2227 vya maambukizi ya virusi vya corona imeshuhudia kupungua kwa visa hivyo na kujiondoa kwenye nafasi ya pili miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi baada ya kupitwa na Kiambu ambayo ina visa 2248. Na wanagenzi wa matibabu katika kaunti ya Kisii wametishia kugoma wakitaja hali ya serikali ya kaunti hiyo kukosa kuwapa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona na marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira hatari kama wahudumu wengine wa afya.
From next month, we have started by now, we will release our efforts as possible. Whether good or bad, we will release them because it is a demand. We are too much exposed than we are working, and no one sees how we are dedicated citizens for this nation. So we will either withdraw or retain upon agreement.
Wanagenzi hao wamesema hatua hiyo inawaweka katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo na kwamba wao pia wanahitaji kukingwa kama wengine. Purity Museo, Darubini.